Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes, watu wangu, nchi ya US kuna mama fulani usiku alisimamishwa na karao. Karao akamkaribia akamwambia, "Toka nje, hands behind your back." Dem akaangalia karao akamwambia, "Unanisimamisha juu mimi ni mweusi?" Karao akamwambia, "Ni usiku wa manane, kila mtu ni mweusi." Right? Lakini watu wangu, nini huko mbaya na makarao wa US? I don't know. Wako na pesa mingi lakini ni kama wako stress sana ama jamaa, ama pressure iko juu sana. Makarao wetu nao hawana pesa mingi, hawalipwi poa na wako na stress. I don't know. Anyway, watu wangu, nimekuwa nikiuliza mnitumie maswali, maswali mi nazisoma, lakini recently zile maswali zimekuwa nikiulizwa nimeshazijibu zijibu, ama maswali zinajirudia sana. So I came across one question here. Ni swali sijaiulizwa tena, ni swali ya sitasema agenda, lakini kuna mtu aliniuliza mbona relationship hapa Dubai haziwork. Naweza sema siwezi, sina experience sana reason why, kwa sababu unajua watu wa sababu zao. Lakini based on kenye mi nimeobserve naweza kujibu tu based on vile nimekuwa nikiinteract na watu, venye nimekuwa nikiona mafamilia hapa. Yeah. First naweza sema vile wasee wanakam hapa Dubai, wameuza ng'ombe, wamechukua loan, funga mabiashara, wamefanya harambee wengine, wakapatia hiyo pesa yote kwa agent mwenye alichuna 70% akasaidia huyu jamaa na hiyo 30% kuja hapa. Of course hivyo ndio yuko juu mnaogopa kujigharamia nyi wenyewe, haina noma. So mtu amekuja hapa Dubai, amekuja kutafuta kazi, ngumu sana kutafuta kazi hapa Dubai. Jua manze kama saizi ni 41 degrees. Alright? Eventually mtu anapata kazi. Of course wengi wetu hapa kazi tunaanzia kazi za pale chini kabisa zenye ni iko na one day off peke yake. So tell me now, huyu mtu ako na hiyo kazi ngumu yanafanya, wengine wanafanya up to 10 hours na ako na hiyo one day off. Huyu mtu manze, kusema tu kweli, atafikiria sio ya mahusiano kweli? Anyway, na kujibu tu. So unapata, naweza sema watu wengi wakikam hapa already wako emotionally detached. So alafu unapata watu wengi wako focus sana na ambitions zao and alafu familia home, ma responsibilities zimewangoja nyumbani. Remember huu mtu kabla kama hapa kuna vitu zilichangia ili afikie hapa. So akikama hapa akishapata kazi, of course that will be the first priority ku sort out hizo vitu zibaki normal ama zi upgrade, ku stabilize lifestyle ya yenye ameacha home, okay? So kwangu naweza sema unaona mtu kama huyo happiness kwake haiexist kabisa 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 kabisa. Juu sa manze, alafu watu, I don't know, inafikia mahali manze depression, stress manze inakumba watu hapa noma sana. Okay, na nikisema hivi najua watu wengi sana wana relate hii story. Okay, so however, mi naweza sema 4 out of 10 relationships ziwork hapa Middle East, hapa Dubai. Acha niongee about Dubai. Na nikisema 4 out of 10, mimi mwenyewe nimewitness. Kuna watu wamekam hapa, wamefanya harusi noma sana, wako na watoto hapa, they are happily married and wamekaa hapa, wamepiga miaka, like imework. Mi mwenyewe nimewitness. I can head count 1 2 3 4, you know what I mean? Lakini again, another challenge naweza sema especially majamaa wo feel akipata dem ni kama dem hatachangia, hata ile wanasemanga, "What do you bring on the table?" So wanafeel kama dem akikam atakam kuwa burden, kuongezeka kwa zile responsibility zake. Una get, eh? I hope tunapelekana zile responsibility zake. So that unapata majamaa wengi wana opt ku friend with benefit. Alafu akiwa na mindset ya Hey, ni mimi nita friend with benefit for now, mi nitacheza cheza hapa until siku nitafikia kuwa financial stable, which is makosa mingi watu wengi hufanya, na si hapa, na siongea about Dubai hapa, naongea in general hadi Kenya. Hiyo ndo makosa watu wengi sana hufanya. Wewe, ile siku nitapata do, nitakuwa na nyumba, gari, hapo sasa ndo natafuta mama. Haikuangi hivyo. Kama hamwezi anzana hapa chini na mtu, au ukifika hapa chini mtaezana, itakuwa noma kwako bana, utazeeka, utakuwa ukipata na kuja na nyonya anasepa. So that is one of the big big problem that machali wengi hufanya. Okay, so mi naweza advice yangu ni ile time unang'ang'ana hapo, unang'ang'ana, find time, tafuta mtu mwenye mnaweza kuwa. Alafu maybe watu wengi sana hufeel ni kama mi niko situation fulani, alafu ule mtu nataka ako, maybe ako a bit higher in standard, lakini haimaanishi huyu mtu hawezi kupea attention na mwezi ezana, mtaezana tu, kwa sababu hapa ni character bro, hapa ni character. Hakuna story za sijui oh, financial nini. As long as you're ambitious, you hard worker and you trying to do something to be somewhere in future, definitely mademu wengi wanapenda hivyo. Hakuna demu anapenda chali mwenye anakaa tu, na si ati mademu wengi hufurahia akipata chali yako, like a fully package, no, hata kama mtu mwenye mazee mtapelekana on the same level, then mfike mahali you become successful together. Alright, okay, so kwa madem, naweza sema dem inafika madem wengi sana sana hapo wakifika mahali wana, hey, I think miaka imesonga. Hiyo ndio worry kubwa sana ya madem. Hey, miaka imesonga sana, what can I do now? And that's what unapatanga inafika mahali, na that's what I don't blame nikiona madem wetu wakiolewa na nationality zingine, ni kwa sababu madem anafika mahali anaona wa ni noma. Dem anakuendea any nationality, regardless of age and financial status na so alafu nirudi hapa kwa machali ama pia kwa madem, kuna wengine wakikuja hapa Dubai already wako na mabibi nyumbani, na kuna mademu wengine wakikuja hapa Dubai already wako na mabwana nyumbani wenye wanashughulikia watu wenye waliacha huko juu. Watu wengi hapa sana wako na watoi, na sisi madem tu, hadi machali. So mi nimekuji based on I hope manze nimesaidia. Mi nimekuji based on what nimekuwa nikiobserve hapa kwa hiyo miaka kadhaa nimekuwa hapa Dubai, yes, ama UAE. Alright, yeah, sijaenda sana in details, lakini I hope it's a very nice discussion and nime highlights too, based on observations. Okay, that's it for today kutoka kwangu. Nawapenda sana na asanteni sana kwa kuwatch video zangu, kulike na kuwale watu wenye wana share. Naweza omba hata kama uja subscribe, consider doing so, tuna grow pamoja, sio? So ombi langu ni any question inahusiana na hapa UAE, uliza tu, usiogope. Niulize pale kwa Facebook, niulize pale kwa Instagram and of course nitaweza kuzisoma na nizichambue na nizilete hapa to discuss wote pamoja, sio? God bless sana and every day manze, usisahau try something manze, jaribu kitu tu and one day you never know.